Sisi tunaishi vizuri mtaani.
Ni familia huko.
Sisi familia leo wenyewe tunataka kutoa msaada watoto yatima huko. Mashabiki wa Simba na Yanga na kina Kizinga leo tumeenda kutoa msaada watoto yatima. Sisi tunaishi familia. Mimi Kizinga anaongea maneno kibaki, mimi mshikaji wangu. Sisi mashikaji, sisi watoto, sisi umri wetu sisi huu ndio tunaujua ushabiki kuliko hawa wazee waliopita.
Sawa. Sawa. Kwa hichi ambacho nakiona sasa, nini wito wako labda kwa watu wa soka, kwa sababu tulikuwa tumesikia hizi vurugu zinataka kuendelea, mashabiki wa timu fulani kutolewa uwanjani. Huyu unataka kusema nini sasa kwa husika?
Wito wangu kwanza kwa rais wa mpira Karia. Shabiki mimi wa Simba, nimekuja kwenye mechi ya Tanzania Prison na Young Africans. Nimekuja sichaguliwi kwa sababu hii ni mechi, sisi watu wa mipira mechi yote wanakuja. Nimekata tiketi yangu, nimetolewa kule na viongozi wa nani na mabaunsa wa Yanga. Kwanza naomba Rais Karia alifuatilie hili swala. Ahmed Ally, unaona msemaji wetu wa timu, tunafanywa kitendo kibaya. Mimi mshabiki mwenzenu wa Simba, mimi tena shabiki naongea na najua kuongea sio kitu kibaya. Simba na Yanga sisi watani. Mangapi sasa wanatutania, wanatuita si madunduka, wanatuita nini, wanakuja tunacheka utani. Kwa nini mimi wanitoe? Kilichoniuma nimelipa 10,000 yangu, kwa nini wanitoe? Nirudisheni 10,000 yangu basi.
Sawa bana. Hii itawafikia nadhani wahusika. Sawa, tuzungumzie sasa Young Africans leo wamepata ushindi na nyinyi jana pia mlipata ushindi. Mbio za ubingwa unazionaje?
Hawa wameshinda ushindi, mpira unaendelea sasa hivi hapo. Mpaka sasa hivi bao wameshinda bao ngapi?
4 kwa bila.
Nne ngapi?
0.
Nne, lakini KMC wamecheza. Sisi tumecheza wapi?
Kaitaba.
Kaita.
Kuna vitu viwili tofauti, kuna uwanja wa nyumbani afu kuna uwanja wapi? Alafu kiangalia mimi kule Stokagi nikienda mara asilimia kubwa. Jana nimempiga bao ngapi?
5.
Bao 5, si ndio? Kwa hiyo mimi sishangai Yanga akishinda goli 4 hapa. Sishangai.
Wenyewe wanasema bado moja, bado moja.
Washinde sawa moja, washinde.
Sawa, ukiangalia sasa race za ubingwa na the way mzunguko wa kwanza unakwenda karibia kutamatika, unaonaje?
Lesi za ubingwa kiukweli mimi ninavyoona, yani kiutaalamu, maana leo hata sina mudi. Yaani nimekelekwa, yani na hasira hata kuongea hata niongee tu kimpira. Mbio za ubingwa Yanga sio rahisi kumfikia Simba pointi, japo anaona moja pointi rahisi sana, kwa sababu Simba sioni mechi ya kumzuia Simba, kumsimamisha Simba sioni kwenye ligi mpaka sasa hivi. Ukiangalia Simba sasa hivi ushakula mboga ambayo haina chumvi, alafu kaja kwa chumvi.
Yaani kwa haina ladha.
Kwa hiyo Simba sasa hivi kuna chumvi imewekwa. Kuna mtu jana anaitwa Mpanzu, ulimuona?
Nimemwona.
Chumvi ile imewekwa. Jana Simba kwa anapiga burudani, mpira wa starehe. Yaani unachezwa mpira unakunywa juisi inashuka.
Mpira kimathematical.
Inapigwa kule ile kitaalamu babu, ile sema mathematical, triangular trade football. Triangular trade football. Yaani imepigwa biashara pembe tatu, ikapigwa, ilipigwa kuna moja ilipigwa pasi ikaenda juu ikarudi hivi ikarudi katikati hivi. Alafu uzuri wa Mpanzu, ujue mpira unawezekana ukaupo mguuni. Mpanzu mpira wako hadi mwilini.
Sawa, Prince Dube amefunguliwa, anaendelea kuweka magoli kambani. Vipi unaionaje?
Dube kacheza mechi ngapi mpaka sasa hivi?
Ana sijajua kama
Asilimia 89.9 mechi zote kacheza yeye. Ana goli 4. Kitaalamu hamna striker.
lakini wana kwenye minutes hapo nani Ateba alikuwa anaonekana na minutes nyingi, dakika nyingi za kucheza kuliko Dube.
Kitaalamu lakini hakuna. Ateba kaja hapa, Dube ashaanza kucheza ligi kuu. Hauna kosea. Ateba anakuja, Dube ashaanza kucheza ligi kuu.
Nakusaidia mara mwisho takwimu zinasema Dube amecheza dakika 700, Ateba amecheza dakika 900 tangu NBC Premier League imeanza msimu huu.
Dakika zinahesabiwa vipi? Kwa sababu mimi ninavyojua Dube kacheza mechi nyingi kuliko Ateba. Mimi ninachokijua, hauna kosea.
Dakika zinahesabu mpaka pale utakapokuwa umetoka.
Sawa. Dube kacheza mechi nyingi kuliko Ateba. Dube mechi karibia 10 na ngapi anacheza?
13 hivi.
13. Dube kacheza, Ateba kacheza mechi ngapi?
Almost 9 10.
Haya, difference. Tunakuja hapo kwenye mahesabu ya difference. Mathematics of difference football. Tunakuja kitaalamu.
Usipige kamba.
Ah, kitaalamu sasa hapo. Unajumlisha mechi alizocheza Ateba mechi 10. Unajumlisha mechi za Dube, alafu unagawa kwa magoli. Ateba ana goli ngapi?
Ana goli 5.
Dube goli ngapi?
Goli 4 na assist kai.
Mechi kacheza ngapi?
Kama 13.
Si ndio? Kwa hapo kuna high difference kitaalamu.
3 ya.
Huyo Ateba namzungumzia, ila kuna mtu anaitwa Chazi. Ana goli ngapi? Huyo Ateba. Unajua utofauti wa Simba na Yanga, Simba kuna mtu ana goli 6, Simba kuna mtu ana goli 5, Simba kuna mtu ana goli 4. Yanga ukimtoa Dube mwenye goli 4, anaofuata ana goli 3 beki. Anaofuata ana goli 1, 2, 1.
Sikiliza, kuchanganya.
Nani anaofuata?
Anayefuata Mzize na goli 3.
Mzize nani ana 3. Basi sio anaofuata hao wote wameoana.
Pacome ana 3.
Wameoana hawafuati.
Sawa, sawa, tumalize na ila hapa sasa.
3 3. Utatu.
Baada ya raundi ya kwanza kuisha hii, unaonaje sasa ubingwa race itakuwaje? Prediction yako kuanzia top 3 ile unaionaje?
Yaani ubingwa Simba anachukua ubingwa.
Utabiri.
No doubt, yani hamna mtu wa kumzuia Simba kuchukua ubingwa wa msimu. Kwanza kwa quality ya kikosi chake kuanzia nje ya uwanja Hadi ndani kwa hadi sisi mashabiki mpaka wamepata pressure na tutoa sisi majukumu yangu Tabora. Mimi ndo nalitumia tawi langu lile. Na mtuma tu raundi ya pili nisimamishie Yanga, nisimamishie Yanga. Basi imeisha.
Umeona kiwango cha Kibwana Shomari?
Nani?
Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari ni mchezaji mzuri, siwezi kumbishia. Kibwana Shomari ni mchezaji mzuri sana na siwezi kumsemea mabaya Kibwana Shomari kwa kweli. Lakini hii imeniuma sana kutolewa jamani. Narudia kuungana leo, sina muda hata kuongea. Mmeona hii? Hii imeniuma sana kwa leo kutolewa uwanjani. Imeniuma. Jamani, Rais Karia iangalie, nimetolewa mimi na mabouncer, sijaangalia hata point, yani hata dakika moja sijaangalia, na 10,000 nimelipa. Hii 10,000 yangu nitaipataje mimi? 10,000 yangu leo lipa mimi. Shida yani tatizo shida yangu mimi kuisema Yanga. Hebu naomba mnisaidie baba ndugu mwandishi. Shida kwani kuna dhambi kuisema Yanga?
Baba, maneno yako unaongea.
Yepi mabaya? Yepi? Kusema uwanja tumeroga. Tumesema Yanga na waroga. Kwani sisi Yanga si watani? Si mtani wetu. Mimi wewe unachagua neno la kumtania mtani. Wao basi hatuwachagulie maneno ya kutania sisi. Wanatuita sisi madunduka. Wanatuita mbona tuwachagulie sisi? Wanatuita wanavyotaka wao. Tunacheka, tunafurahi, tunakuja kina Godi Yanga mnafanya interview. Hamumfanyii interview Godi Yanga hapa.
Unamfanyie.
Mechi ya Simba.
Unamfanyie.
Ushe kumwona Godi Yanga katolewa na mabausa ya Simba. Yanga mpira umewashinda sasa. Yaani ni zili, yani tunazilisha nyinyi mpira umewashinda au utani umewashinda. Kama mtaki tuwatanie utani ufe basi. Tusiwe watani. Unaona nizuiaje mimi nisiangamie 10,000 yangu naipata wapi? Hili swala siwezi kulifumbia macho. Na ile clip yenu ile mmesema nataka mniroge ile naifanyia kazi.
Oh, nataka kuloga tena?
Na kuna clip inatembea kwenye magrupu yao na picha yangu ipo, nilifanya kwenye channel moja nilifanya nayo. Wanaitembeza kwenye magrupu yao kwamba huyu tunataka tumloge, na uzuri nime screenshot namba huyo mtu ninayo. Na tangu taka namba ninayo mimi hiyo namba huyo mtu.
Nani huyo? Nani huyo? Nani?
Nitaileta simu simezima charge ningeonyesha sasa hivi mimi. Namba na ila nimepost kwenye akaunti yangu mimi ya Mandala wa Simba nimeipost. Utaona hiyo clip. Utaona maandishi kabisa ameandika tutafutieni huyu mtu, tunataka jina lake, jina tumkomeshe, tumtie adabu. Kwa hiyo kumbe hawa watu wamezamilia kwenu, mara wamenitoa Yanga wamezamilia kwenu mimi kunifanya nini? Kunikomesha. Kwa mimi kunikomesha muwezi kwa nguvu za Mungu, tena mshindwe katika jina la Yesu, hamwezi kunikomesha.
Tuanzie hapa. Umekiona kiwango cha mwalimu Sali Lamovic, unaona Young Africans ikitakata leo dhidi ya Tanzania Prisons.
Yanga anashindia upepo. So mpira uwanjani. Hamna mpira. Upepo. Unaelewa neno upepo?
Sielewi.
Hata unaweza ukatoka hujafanya kazi unapata upepo wa hela, ndio unaitwa upepo. Yaani kazi ufanye unaokota 50,000. Ndio unaitwa upepo sasa.
Na magoli yale.
Nisikilize, yani wewe unaweza ukaamka asubuhi unapita unaokota hela, huo upepo, hujafanya kazi. Alafu na mtu anafanya kazi anapata hela. Kwa hiyo ni upepo, ushindi huu. Mpira ulipigwa jana. Unajua kwa Mpanzu ana tofauti gani na wachambuzi wengine na wachezaji wengine Mpanzu? Mpanzu ukitoa mguu anatumia na mwili. Kwa kila mchezaji anapigwa chenga hivi kidogo. Chenga ya mwili cha mtu anaenda kule Mpanzu. Analala hapo anapita katikati.
Kwani Aziz Ki afanye hivi?
Aziz Ki wewe Aziz Ki mfanyishe na Mpanzu. Yaani wewe kwa yako mweke hapa Mpanzu Aziz Ki mimi niondoke na Aziz Ki mimi nitakuwa sio mtu wa mpira basi. Mpanzu nisikilize, international player, international player. Mpanzu. Kilichofanya asiende Ulaya Mpanzu, Aziz Ki ashakuitwa Ulaya. Wewe ushaona Aziz Ki kuna timu imetia order na mtaka Aziz Ki Ulaya. Kilichosababisha Aziz Ki asiende Ulaya kiwango chake. Muangalie Mpanzu Ulaya itakuwa ende Ulaya, kilichofanya asiende pasipoti zake zilipotea.
Nani huyo?
Mpanzu sio uzee, pasipoti zilipotea.
Za ndani hizo.
Wewe unasemaje? Ndio hivyo, nashukuru. Nashukuru sana. Ila imeniuma.
Mbona kama leo una furaha?
Mimi nitafurahi vipi bwana, mimi leo imeniuma, machozi yananitoka, ni machozi haya.
Kwa ni yako ulikuwa unataka kuangalia Young Africans ikifungwa.
Wewe ushaona mimi nalia. Kuangalia timu yangu ya nyumbani Mbeya, sio Yanga, mimi Yanga timu yangu. Mimi nimeenda kuangalia timu ya nyumbani kwetu sisi mkoani kwetu Mbeya. Mbeya City. Mbeya City.
Shukrani.
Ila safi fresh.